Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna habari ambayo imeweza kutufikia katika meza yetu ya habari baada ya kuachiliwa na Jaji Mkuu humu nchini Martha Koome ya kukataa hadharani. Ni kipi hiki ambacho amekataa na sababu ni zipi zimechangia hayo yote kuafikiwa? Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnaendelea kutazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini kwa unyenyekevu na heshima kubwa na kuomba ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ukipenda a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingie na viatu pasipokuwa na uoga wowote. Lakini nakuomba tu, ikiwa unazama lakini bado hauja subscribe, jumuika na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba OMOKENYA TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Na wale ambao ni subscribers katika chaneli hii, nasema asante na shukuru. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia, kwa sababu mnazidi kunipiga jeki na kunifikisha umbali ambao tumefika sasa hivi. Without wasting your time, back to today's analysis. Kwa wiki moja ambayo imepita, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliweza kusikika akitoa matamshi kuelekea maafisa wa polisi vile wanakabiliana na wale ambao ni waandamanaji na wale ambao wanakaribia vituo vya polisi, huku akitoa amri hii.
Hii bunduki mmepewa hapa, mimi sijapewa. Na hamkupewa ndio ikuwe decoration. Mtu akijaribu police station anataka kupiga wewe maisha yako, jiokoe kwanza. Hiyo story ingine ya sijui ati oh ulifanya nini, hiyo tutafanya baadaye, na mimi nitakuwa mbele kukutetea. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka 5 6 bado ni wengi, lakini kwa mjinga mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi, na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. Na nitafanya kwa nguvu yote, na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi.
Baada ya Kipchumba Murkomen kusema hivyo, Jaji Mkuu Martha Koome ameweza kujitokeza wazi na kukataa maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi. Kupitia na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha na kusema kwamba Martha Koome urges police to avoid force during protests, condemns destruction of property. Yaani Martha Koome ameomba ama amewarai maafisa wa polisi kujitenga na kutumia nguvu zaidi wakati wa maandamano na kulaani mambo ya uharibifu wa mali. Gazeti hili linaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba vile Martha Koome aliweza kusema yeye mwenyewe na yanukuu matamshi yake: The police must respond with restraint, proportionality and in strict adherence to the law and avoid actions that could cause unnecessary harm or loss of lives. That is what Koome has said. Wakati wa maandamano ya Sabasaba yaliweza kushuhudiwa siku ya Jumatatu, inadaiwa maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu zaidi, ndio maana tukawa na baadhi ya wale ambao walipoteza maisha yao, zaidi ya watu 7 ambao waliweza kuthibitishwa, na idadi inaendelea kuongezeka, lakini kuna wale ambao waliweza kujeruhiwa na wako katika mahospitali mbalimbali humu nchini. Sasa Martha Koome ameweza kujitokeza na kusema haiwezekani, amekataa haiwezekani maafisa wa polisi kutumia nguvu wakati wanakabiliana na wale ambao ni waandamanaji, ila tu maafisa wa polisi ndio wanaleta suluhu Na wajue hawa ni waandamanaji, hawa ni wahuni ambao wameingia kuharibu vitu ama mali za wenyewe. Mbona Martha Koome anajitokeza ili kuzungumzia jambo hili? Katika taifa letu la Kenya tuko na katiba na tuko na mahakama, tuko na mawakili na majaji. Kazi yao ni kuangalia vile utulivu unaendelea katika taifa letu la Kenya, wakishirikiana na vyombo vingine husika vya usalama. Sasa baada ama tangu Murkomen atoe agizo lake kuhusiana na shoot to kill, ameweza kulaaniwa na hata kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga.
We should not encourage taking away of life in a way which is not constitutional. You have witnessed a lot of bloodshed in the country recently. People who went out to demonstrate, some of them died, some of them shot by the police officers. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings. If somebody has committed a crime, arrest that person and take him before a court of law. Charge him. Anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu anakaribia police station, piga risasi, shame on you. Shame on you.
Baada ya Raila Odinga kumlaani ama kukemea agizo la Waziri Kipchumba Murkomen, Raila aliweza kujitokeza hadharani na kusema ya kwamba ameombwa msamaha na Kipchumba Murkomen kwa matamshi yale ambayo aliyoyatoa hapo awali. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ikiwa mtu amepatikana na kosa, anastahili kutiwa mbaroni na kufikishwa katika mahakama ili kushitakiwa kwa makosa yale ambayo anadaiwa kuyafanya, badala ya kusema hili na hili linastahili kushughulikiwa hivi hivi pasipofuata sheria. Ndio maana Martha Koome naye ameweza kunguruma na kusema haiwezekani maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi wakati wanapambana na wale ambao wanaandamana humu nchini. What do you think? Maafisa wa polisi wanapotumia nguvu zaidi ni haki? Maafisa wa polisi wanapotumia nguvu zaidi ni haki? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na kueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell. Click on it so that the moment we upload a video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.